Marehemu Bob Marley aliwahi kusema kwamba uzuri ambao upo kwenye mziki ni kwamba mziki ukikupiga haukuumizi, mziki ukikupiga unakupa furaha. Muziki ni mapigo ya muziki ni tofauti na mapigo ya vitu vingine vyovyote vile, kwa sababu ukipigwa na vitu vingine vinakuumiza, lakini ukipigwa na ala za muziki zinakufurahisha. Hiyo ndiyo tofauti ya pigo la muziki na mapigo ya vitu vingine. Kwa hiyo utakuja ukisema uchunguze kwa undani zaidi, utakuja kugundua kwamba kwenye muziki kuna spirit, kwenye muziki kuna roho, kuna kitu ambacho kipo ndani yake. Muziki una uwezo wa kubadilisha fikra zako. Muziki una uwezo wa kukutoa hapo ulipo kwa kupeleka sehemu nyingine, na ndio maana unaweza kushangaa kuona mtu anasikiliza music alafu anaanza kutoa machozi. Unaweza kushangaa mtu anasikiliza music anaanza kutabasamu. Kwa hiyo hapo unapata picha halisi kwamba muziki unaweza kukutoa hapo ulipo, kukuhamisha na kukupeleka mbali zaidi unakokwenda au mbali zaidi ulikotoka. Muziki unaweza kukupa historia au kukurejesha utotoni. Muziki unaweza kukupeleka mbali zaidi uzeeni ambako haujafika. Ipo nguvu kubwa sana juu ya music ambazo tunazisikiliza kila siku. Ipo nguvu kubwa sana ya transformation, either from negative to positive au from positive to negative. Inategemeana na aina ya muziki ambayo unasikiliza. Muziki unaweza kukufundisha mapenzi, muziki unaweza kukufundisha mambo mengi sana katika maisha. Ukweli ni kwamba katika muziki kuna vitamini fulani, na ndio maana nakumbuka, sikumbuki jina la msanii, lakini nakumbuka kuna msanii aliyekuimba wimbo ambao unasema Vitamin Music. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba kwenye music kuna vitamini fulani, muziki una radha fulani ambayo ukipata unaweza kuleta mabadiliko fulani katika maisha yako. Kwa hiyo ni wewe uamue kusikiliza muziki ili kuelimika, kujifunza au kuhamishika kutoka eneo moja ambalo unalihitaji kwenda eneo lingine ambalo wewe pia unahitaji kufika na ambapo miguu yako haiwezi kukufikisha huko. Namaanisha umbali katika fikra au umbali katika hisia, kwa maana hisia zinatembea, lakini pia mawazo yako yanatembea. Ni vizuri katika siku utenge muda wa kusikiliza music ambayo unaipenda, kwa sababu moja ya tafiti ambazo zilifanywa katika chuo kikuu cha Sussex ziliweza kuonyesha kwamba muziki ni moja kitu ambacho kinapunguza stress. Kwa hiyo ni vizuri usikilize music ili kuweza kuondoa stress pia katika maisha yako. Sante na bye bye.